Yangu nataka kuwa Muislamu.
Ndio.
Saa hii umependa?
Sahihi. Yeah.
Oh, waqul jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kanat zahuqa. Batil ndio inakimbia, haki inaingia katika Uislamu. Kaa hapo. Moses amekimbia, jasho imekuwa mingi, pressure sukari imepanda. Enda upone huko nyumbani. Hapo tumekuumiza. Pole sana. Rafiki yangu pole, uwezane na Ukristo. Ukristo ni kama umebeba bangi, lazima ufiche fiche, huwezi tembea nayo barabarani wazi. Hiyo haiwezi, hiyo sio dini ya Mungu. Rafiki yangu nataka kuwa Muislamu.
Ndio.
Aya, onyesha moja.
We Yusufu, utafungua chama
Sema ashhadu
Ashhadu
yako baadaye, ngoja.
an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi.
an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Sema nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi bila ya kulazimishwa ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kuwa Muhammad
Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi bila ya kulazimisha ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kuwa Muhammad ni mtume wa Mungu.
ni mtume wa Mungu. Waislamu takbir.
TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu.
Na maana yake washakuja, basi nitaikatia tu hapo kidogo tuingie, kwa sababu ukishaona wamekuja hivi wenyewe wameketi pale kwa meza, huwa tayari wamelala, na kuna jambo ambalo mara nyingi huwa inawakera, wanasema kesho naenda kufanya hivi ama vile. Na haya rafiki yangu, habari gani?
Nzuri.
Wewe unapenda mic leo inakuwaje? Naona unaachilia.
Ah, mimi sipendi maji. Hata ukuja hapa nikakaa toka masaa nakosa naenda.
Unapenda mara ngapi nakwambia nitakupea mic uende naye nyumbani? Unaipenda hata kushinda ice cream.
Sasa umeanza siasa
Aha, naona umefika mapema.
kidogo.
Haya, karibu katika meza ya maswali.
Asante.
Swali la leo, na unapotea sana siku hizi.
Swali la leo nilikuwa nataka kuuliza kwamba kwa mujibu wa Qur'an
Ndio. Ndio.
naamini kwamba wapo mitume waliopewa vitabu wale walitangulia, kama vile Musa kapewa Taurati, Daudi kapewa Zaburi, Isa kapewa Injili. Kweli mnakubali hayo?
Nakubali.
Mnakubali kama Waislamu?
Oh, wewe unakubali eh?
Bila kubali. Alafu kisha baadaye nyinyi Waislamu mnakuja mnasema kwamba ziliharibiwa hizo vitabu, ziliharibiwa.
Mashaallah vizuri.
Kweli si kweli?
Ni kweli, sio sisi Waislamu tunasema.
Si Waislamu waliharibu.
Si Waislamu wanasema ziliharibiwa.
Ni nani?
Mungu mwenyewe ashatuambia iliharibiwa. Ule mtoaji anaijua ile original. Sasa hii iko hapo, yeye mwenyewe amesema hii sio ile.
Sio ile.
Ndio maana alileta.
Wewe ndio Mungu.
Ndio Mungu. Sasa
Kamwelezea Mtume.
kamwelezea Mtume kabisa.
Vizuri sana, hata nakubaliana na wewe. Sasa swali ni hakika ukweli wa kweli, kama hizi aya zilikuwa zinatoka kwa Mwenyezi Mungu, kulikuwa na ugumu gani kama zile original ziliharibiwa, Muhammad kupewa original na Mungu?
Umuhimu wake ilikuwa nini? Wa Qur'an.
Nakuuliza nielewe vizuri. Kwa hakika kama mtume aya zilikuwa zinashuka kwa Mwenyezi Mungu na akamteremshia kwamba hizo vitabu ziliharibiwa,
Ndio. Ndio.
kuna ugumu gani wa Mungu kama hakumpatia zile original? Kulikuwa na ugumu?
Unajua kuna kitu kimoja nataka nikwambie.
Niambie.
Wewe unajua unalilia kwamba apeane kwa sababu unaona kama iko vitabu vyako. Lakini subiri kidogo, tunaenda tu polepole, sawa eh?
Siri zake.
Unajua na wakati mambo yanabadilika. Tushaelewana vizuri.
Wakati mambo hubadilika na
Mambo yanabadilika. Wakati wa Musa na mambo ya Musa na sasa mambo tofauti kabisa.
tofauti, lakini zilikuwa zinatumika na zilikuwa zake,
Kabisa. Zinatumika wakati huo. Hakuna shida, hakuna shida.
Aha.
Sasa kipindi kile Mungu alimpa Musa Taurati, si kwamba iliharibiwa immediately, hapana.
Aha. Aha.
In fact ilikaa miaka, makarne ya miaka ikiwa vizuri tu.
Even more than 1,000 years, not even 1,000.
100 years.
Wacha kwanza kwa Muhammad, wachana kule. Mimi nazungumza kuanzia kwa Musa akipewa Taurati kuusuru Yerusalemu, akija kuchukua ile hekalu kuizunguka na kuteka wale Wayahudi na kuwapeleka mateka wapi? Iraq, wakafanya wakazi kule. Akateka Waisraeli. Unajua Waisraeli watumwa wa Arabu, unajua maujui kabisa.
Najua.
Sasa alipokuja pale kipindi kile, hiyo ndio wakati ambapo Taurati iliharibika.
Wakati Nebukadneza aliwazunguka ndio ikaharibika pale.
Exactly, kipindi hicho, kwa sababu
Yeah. Kabla tujaendelea sana, hebu nikuulize swali. Hizi vitabu zilifika Middle East kama Uarabuni, Iraq, hazikufika?
hapana, haikufika.
Na wakati huo walikuwa wanatumia gani?
Subiri, ngoja sasa. Unajua unauliza hata sijamaliza kujibu. Hiyo wakati wakija, huyu alipokuja kwanza aliwachukua mateka wengi katika wana wa Israeli.
Ambapo ni Nebukadneza.
Nebukadneza.
Huyo Mwarabu sasa.
Exactly. Akawapeleka wengine Iraq, wengine wapi. Kipindi hicho yeye alikuwa anasimamia karibu nusu ya dunia. Wengine wakapelekwa Egypt, wengine mbali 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 mbali. Kwa hiyo ile kitabu ikakuwa kwamba inakuwa inatembea katika mikono ambayo si ya Waisraeli. Mwisho ikawa kwa miaka hiyo kitabu haieleweki, mpaka ilipokuja mfalme mmoja alikuwa anaitwa Olimpo, mwaka 200 kabla ya Yesu kuzaliwa. Miaka mia ngapi kabla ya Yesu kuzaliwa?
200.
Not miaka 200, I think miaka 300.
300.
Uyunani walikuja kutawala dunia. Wao walipokuja ndio sasa mambo yalianza kuharibikia hapo, kwa sababu walisema kwamba dunia ilikuwa na sheria ngapi?
2.
Moja, na sheria ni yao.
1.
Wao walikuwa wanaabudia masanamu. Sasa wale Waisraeli wachache waliobaki sasa, waliokuwa wanajaribu kusoma zile Taurati, na zile pieces zilikuwa zinakatwa katwa zikitupwa. Zile peji ambazo kwamba za Taurati zilikuwa zinafungiwa mpaka nyama ya nguruwe. Mwalimu, Makabayo ya kwanza 1:54. Kwa hiyo ni nyekundu hiyo. Sasa Nebukadneza alipokuja kwanza aliwatoa, na Taurati ilikuwa ni moja, it was only one book, haikuwa mingi, na ilikuwa imehifadhiwa ndani ya ile hekalu. Kulikuwa kuna chumba special ya kuhifadhi hiyo Taurati.
Moja ngapi mwalimu? Makabayo wa kwanza
1:54.
1:54 nasema hivi mwalimu,
Sasa Nebukadneza alikuja akaanguka kwa utawala baada ya miaka tu chache. Hakutawala miaka mingi, yeye alitawala tu miaka 70.
unasema hivi mwalimu, siku ya 25 ya Kislevu
Twende siku ya 25 ya Kislevi, yaani mwezi wa 9,
mwaka wa 145 walikuwa chukizo la uharibifu
ndiyo palikuwa na chukizo la uharibifu. Twende juu ya madhabahu, twende.
juu ya madhabahu
Yaani pale ndani ile hekalu kulikuwa na chukizo la uharibifu. Nini ilifanyika?
na katika miji ya Uyahudi
Na pia katika miji yote ya Uyahudi, twende.
kila upande wake walijenga madhabahu kuza,
Ndio, ndio. Unaona pale kwa hekalu wakaanza kujenga vitu tofauti tofauti ya miungu za kisanamu sanamu, wakiweka ndani ya ile hekalu ambayo ndio tunasema ni msikiti ambao kwamba amejenga Suleiman. Ndani tayari kukaanza kuwekwa masanamu. Twende,
wakavukiza uvumba milangoni pa nyumba na njiani, na vitabu vya sheria
twende. Na vitabu vya sheria, yaani Taurati,
vilivyopata walirarua.
vilivyopatikana,
Unasema ilipata mwalimu,
walivyovipata
walivirarua vipande vipande,
walivirarua vipande vipande, twende, wakaviteketeza.
wakavitekeza. Mtu yeyote akipatikana na kitabu
Mtu yeyote ambaye alikuwa anapatikana na Taurati
au alionekana anafuata sheria
ama anaifuata hiyo Taurati,
alihukumiwa kufa
unaona, hivyo ndio vile ilikuwa inafanyika
kama alivyoamuru mfalme.
kama alivyoamuru mfalme. Huyu alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Alexander the Great wakati wa utawala wake. Mpe mic. Kwa hiyo wakati huo ndio iliharibiwa, ikakatwa katwa, na hakuna mtu alikuwa amehifadhi, na Taurati ilikuwa ni moja tu hivi, haikuwako mingi.
Abbas, sijui kama umeelewa swali langu.
Wewe nimeelewa
Swali langu ilikuwa ni hakika kweli kama mtume alikuwa anateremshiwa hizi haya, kulikuwa na ugumu wa Mungu kumpatia hiyo Torati original.
kwa faida gani Taurati? Kwa faida gani?
Torati silikuwa kitabu ya
Kwa sababu Mungu mpe huyo 2696 haikuwa na ugumu.
Toa maki ya yellow hapo.
2696
Toa mark kwa hii.
ndio hiyo tunaye Taurati hapo. Kwani kuna shida gani? 696
26 mwalimu 9.
26 26 196.
26.
Wewe unataka Taurati tu irudishwe.
Inasema hivi.
Ile Taurati kwa Waisraeli. Sasa Mungu amekuja ametengeza kizuri. 2696.
Inasema hivi mwalimu, na haya yaliyomo katika Qur'ani
Ndio. Ya maneno yote yako katika Qur'ani, twende.
yamo katika vitabu vya kale.
Iko katika Taurati mpe. Ndio hiyo alirudisha hivyo.
Yaani katika hii maneno iko hapa kwa Qur'ani bado yako kwenye kitabu cha kale ya zamani.
Hii ya zamani kabisa.
Kwa hivyo kumaanisha Mwenyezi Mungu alikuwa anajua kipo.
Si anajua ipo, kwani alikuwa hajui?
Alikuwa anajua ipo.
Angalia, kwani mteremshaji ni nani?
Mteremshaji Mwenyezi Mungu.
Si ni Mungu?
Na
Alikuwa anajua ipo.
Mungu mwenyewe Jalaluddin anasema iliharibiwa.
Yeye mwenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakutoa ahadi ya kuilinda. Mungu aliteremsha Taurati, aliteremsha Zaburi na aliteremsha Injili.
Akasema ziliharibiwa.
Vitabu subiri, zote tatu hizo zote, hebu pateni Yusufu kitu pale tafadhalini, na naomba kitu kingine kimoja.
Ziliharibiwa.
Yote Mungu hakutoa ahadi ya kulinda, zikaharibiwa. Na anasema ndani ya Qur'an, walakad ataina Musa alkitab fakhtulifa fihi, tulimpa Musa kitabu ambaye ni Taurati ikaharibiwa. Ye mwenyewe anasema hakutoa ahadi ya kuilinda na aliwachilia na ikaharibiwa mwenyewe tu kwa hikma yake. Lakini Qur'ani sababu alijua ni kitabu cha mwisho na Muhammad mtume wa mwisho, na hii Qur'ani inaenda kwa watu wote na Muhammad mtume kwa watu wote, aliamua kuilinda mpaka siku ya mwisho.
Kwa hivyo hizo vitabu hazikuwa zimetoka kwa watu wote. Taurati, Zaburi, Injili hazikuwa zimetoka kwa dunia yote.
Haikuwa kwa watu wote, Israeli tu peke yao
Ilikuwa imetoka kwa watu specific. Israeli peke yake. Na sasa nikuulize, wakati huo kama zilikuwa zimetoka kwa Waisraeli, Waarabu nao walikuwa wanatumia kitabu gani?
ndio. Waarabu walikuwa wanatumia kitabu, lakini walikuwa wanatumia mitume, walikuwa wanafuata mitume ya wale waliokuwa wametangulia, kwa sababu Mwenyezi Mungu japo vitabu hivi ameteremshwa kwa hao Waisraeli, lakini kwa kila kabila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha mtume. Kila kabila ilikuwa na mtume.
Kwa hivyo tuseme wakati huo wakina Musa, Daudi, Isa, Arab hakukuwa na kitabu ya Mwenyezi Mungu.
Wakati wa nani?
Wakati wa Musa, Daudi,
Wakati wa Musa kuna Taurati. Wakati wa Musa kuna Taurati.
lakini zilikuwa zikufika Arab,
Angalia ndugu yangu, ngoja ngoja, hiyo vitabu vilikuwa lakini vinatumika na Waisraeli.
zilikuwa zikufika wana Israeli.
Subiri, Zaburi ilikuwa inatumika na Waisraeli na Injili ilikuwa inatumika na Waisraeli. Na Yesu alipokuja alisema hii Injili mimi nimetuma kwenyu na Injili ni yenyu, si ya kila mtu. Wao wazungu wenyewe, wao Warumi ama nani, kina Paulo, subiri kwanza, kina Paulo ndio wakapewa hiyo message kutoka kwa Wayahudi kupelekea watu wengine, lakini sio Mungu wala Yesu.
Nimekuuliza hivi swali nyeti, enzi hizo sasa tuingie Middle East, Waarabuni, Iran, Arab, wapi wapi, walikuwa watumia wale watu wa enzi hiyo walikuwa watumia kitabu gani cha Mungu?
Hawako wanatumia kitabu.
Hawakuwa watumia, bado walikuwa na walikuwa Waislamu.
Subiri, ngoja, subiri, subiri. Walikuwa Waislamu hawatumii vitabu. Kwa njia gani? Mwalimu, chukua hii mic. 14:4. Kwa njia hii, kwa kila kabila Mungu anasema walakad ba'athna fi kulli ummatin rasul, kwa kila kabila. Na ndio maana wewe leo sijui Mkikuyu, sio? Wewe una jina kuita Mungu, ulijuaje? Kwa sababu ulifundishwa kuna mtume alitumwa kwako. Huyu ni Mluya, huyu mbishi, huyu Abu Jahal wetu, na yeye ana jina kumuita Mungu, alijuaje? Kuna mtume alitumwa kwao. Na ukitaka kujua, angalia culture ya wazee wetu ni ya Uislamu, kwa sababu wao ukiangalia kama Wamasai mfano, ndio watu ambao wame maintain heritage yao mpaka leo. Wanaamini Mungu ni mmoja, wanaamini huyo Mungu hana mtoto. Wakienda kuabudu wanatoa viatu, wakienda kuabudu kuna mahali wanaelekea, na wakienda kuabudu hawachanganyikani na wanawake. Na ukiangalia tradition yote ya wazee wetu ni hivyo, yote ni same. Kwa nini? Kwa sababu walitumia mtume na mitume hao walikuwa wanaongoza katika njia ya kweli, hata kama walikuwa hawana vitabu, lakini baada ya muda wakitaka kupotea, Mungu analeta wengine, ana renew. Ndio maana unaona ukiangalia katika hadithi inasemekana kwamba mitume waliotumwa duniani ni 124,000, 124,000 prophets Wametumwa duniani. Qur'ani imetaja mitume 25. Biblia haijataja hata mitume 100. Unaona, hao wengine wote wako wapi? Wameenda kwa kila kabila, kwa kila mtu, kwa zama zote. 14:4 Qur'ani.
Inasema hivi mwalimu, na
Ndio. Hatukumpeleka.
hatukumpeleka mtume yoyote isipokuwa kwa lugha ya watu wake,
Hey. Unaona, Mungu anasema hatukumpeleka mtume yeyote isipokuwa kwa kabila ya watu wake. Bi maana kwa kila kabila kuna mtume alienda pale kufanya nini? Twende.
ili apate kuwabainishia.
Unaona, ili mtume huyo abainishie watu maneno ya Mungu. Kwa hiyo lazima ujue kwa kila kabila kuna mtume, sio lazima kitabu. Kitabu imekuja kama sheria, na wana wa Israeli walikuwa vichwa ngumu, wanapewa vitabu na bado wanapotea. Mpe mic.
Abbas, nakuulizaje? Ni kweli na tofautiana na wewe kidogo. Unasema kila kabila ilitumiwa mtume. Mtume wa Somalia alikuwa anaitwa nani?
Haya, patie huyu mic. Ngoja kidogo, mpatie. Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mkamba.
Kwa Wakamba kuna mtume alikuja?
Hakuna, anaitwa sijamsikia.
Hujamsikia?
Yeah.
Kwa Kikamba mnamhitaji Mungu?
Ati tunamhitaji Sirigai tu.
Mungu. Mlijuaje? Mlijuaje kama kuna ngai?
Hao ni ancestors vile walikuwa wanafanya.
Pia hawa ancestors walijuaje?
Ati walijuaje?
Walijuaje?
Wao walijipata wanaabudu.
Wanajipataje?
Ati wanajipata. Mimi nimekuuliza mtume wa Somalia alikuwa anaitwa aje? Basi.
Basi. Sasa hiyo ukiona hivyo inamaanisha tumefika mwisho, tutengeze maswali ya nini? Ya ubishi. Tukishafika hapo, mimi ni mtu ambaye nishadili na nyinyi, najua mahali mambo yamefika mwisho, hakuna mahali ya kuenda. Kwa hiyo hapo pahali ushafika ni mwisho. Patia rafiki yangu, naona mwalimu wangu ameingia, nimkaribishe.
Mwalimu, nisaidie ile kiti moja hapo.
Hebu Waislamu tupelekee pale viti viwili vitatu. Viti viwili vitatu. Amri kama hiyo haishiki. Haya, rafiki yangu habari gani?
Salama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Musa.
Musa.
Naam.
Siku hizi mnapenda majina za Kiislamu, Musa, Daudi, Yusufu. Unaona?
Hapana.
Washajua jina zao. Sheikh Anwar usiende mbali. Washajua jina zao zina maana. Wao wana majina zina maana. Unasikia mtu anaitwa Charles mkia wa panya, sijui nini. Ukisikia Anthony ile mlima wa kaburi. Yaani majina yana maana mbaya mbaya. Kumbe wamegundua kama jina za Kiislamu ndo zina maana mzuri. Siku hizi wanabadilisha. Endeleeni tu kubadilisha, mwisho mtabadilisha mavazi, mwisho msilimu.
Hiyo ni uongo bwana. Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Abbas.
Abbas, mimi naitwa Musa. Lakini wacha kushuhudia uongo, maana hata kile ambacho unazungumzia nani huyo?
Sio uongo, ni kweli. Mbona msitumie jina yenu, si mnaye mingi.
Nani?
Chukua, angalia.
Tunazungumzia ngoja
Angalia, Wakristo waitwangu Musa, wanaitwa Moses.
unadanganya.
Nadanganya nini? Sinajua.
Tuende kwa Biblia.
Kwani kuna mzungu alikuja hapa anajua kitu kinaitwa Musa?
Ngoja, ngoja.
Wazungu si ndio walioleta nyinyi dini na jina yao?
Ngoja, ngoja. Mbili.
Ama ni uongo? Subiri, wewe nani alileta dini hapa ya Kikristo?
Hapa. Nani?
Nani alileta dini ya Kikristo hapa Kenya?
Wapi? Hapa Kenya. Unajua historia?
Ndio mimi nataka uniambie.
Historia, dini ya Kikristo iliingia hapa mwaka wa 1884 ikiletwa na mtu anaitwa John Redman pamoja na Dr.
Na nani? Kutoka wapi?
Ludendorff
Asante. Au na kutoka wapi?
kutoka Amerika.
Anajua jina Musa?
Anajua jina Musa? Musa jina inaanza hapa Egypt.
Wewe, yeye ndio amewaletea kubatiza ubadilishe jina.
Ngoja. Ambi.
Jina yenu ni Moses, David na Joseph. Na huyu ID yake anaitwa Joseph, sio Yusufu. Na hata wewe sasa I can challenge you.
Hapa.
Utoe ID yako tuone kama imeandikwa Musa.
Abbas.
Wewe acha mchezo yenu tunawajua.
Ngoja, wacha kujitetea. Wacha kujitetea kwanza.
Wewe. Leta swali.
Tukizungumzia kwa Kiswahili, hatustahili kuchanganya na Kiingereza. Maana kwa Kiingereza jina Musa hubadilika inakuwa Moses.
Waislamu takbir.
Sawa sawa. Haya, kama ni uongo, hapa ngoja.
Kumbe hapa tunaongea Kiswahili ndo anajiita nani?
Kama ni uongo basi.
Musa. Lakini kwa ID, subiri.
Kama ni uongo.
Kwa ID sio Musa, kwa ID Moses.
Kama ni uongo basi. Haya, nisaidie hapa. Nabii Enoch kwa Kiarabu kuitwa aje?
Sijui.
Hujui ile kwa kitabu chenu?
Sijui.
Sasa unaona unadanganya watu mchana.
Kwa lazima nijue kila kitu.
Haya, sawa, tuache na hiyo. Mimi nimekusikiza, niko na hoja yangu, lakini nimeona kama nikisoma Qur'an wewe na Qur'an mnaenda vitu viwili tofauti.
Sasa sijui kama wewe ni Muislamu ama hauna dini. Kwa nini nasema hivyo?
Leta swali.
Naomba nisomee Qur'ani 52:26.
Haya. Kumbe hujui dini yangu eh? Na unasema nisomee Qur'ani. Kwa hiyo kumbe Qur'ani siku hizi ni Wakristo. Twende haraka haraka nipandishe mwalimu.
53:20 inasema hii mwalimu, na wao malaika wanga sorry, pole.
Anwar, naona anachukua muda, njoo.
Hayakuwa haya, sio 53:23.
Njoo. 53:23 soma.
Tena anasema 52 mwalimu, 26.
Atajua aje akiwa anatolewa hapa, na mimi naweza gongwa na gari ya mkate hapa.
Wamesema waseme tulikuwa zamani pamoja na watu wetu tukimwogopa Mwenyezi Mungu. Hiyo 52:26 amesema 50.
Msomee bwana 52:26. Kwani haya ashasahau?
Nenda umsomee, acha achukue.
Mwalimu amesahau haya?
Imempotea mwalimu labda.
Hebu mpatie rafiki yangu.
Inaona kama ikiwa mimi naitwa Musa.
Unaitwa nani? Moses eh?
Na kwa nini unazungumza Kiingereza tunazungumza kwa Kiswahili?
Oh, Kiswahili anaitwa nani?
Anaitwa Moses. Kwa Kiswahili anaitwa Musa.
Kwa Kizungu gani kweli?
Moses. Eh?
Gani kweli?
Yote ni sawa sawa.
Kwa hivyo alikuwa mzungu Mswahili
Daudi,
Mimi
yeye.
waelimishe hawa watu.
Musa. Musa alikuwa Muisraeli.
Jina ya mtu ni noun. Jina ya mtu ni noun.
Oh, kwa Kiswahili alikuwa anaitwa nani?
Sio?
Lakini hiyo jina si ya Muisraeli.
Haibadilikangi. Wanajaribu sasa.
Alikuwa anaitwa ati jina gani?
Tafadhali sema kweli tu.
Jina Musa haikuanzia Israeli.
Ilianzia wapi?
Ilianzia wapi? 2:10 kitabu kinaitwa Kutoka.
Mpatie 2:10 kutoka, msomee.
Haya, Kutoka 2 aya 10.
Kumbe Qurani ilikuwa ni ubishi tu alikuwa anatafuta. Hata aya amekosa. Yaani unataka kuuliza swali na umekosa aya ndani ya Qurani mara sijui 52, 26, mara 28. Inamsumbua. Soma hiyo.
Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe, akamwita jina lake Musa.
Ehe. Naam. Ehe. Haya, mpatie.
Nalo kwa nini? Hebu naomba aende hapo kidogo. Kuna kitu, kuna hoja nataka kutoa hapo. Hebu asome tu hapo hapo amalize.
Anaenda wapi?
Tateremuke.
Aende amalize.
Akasema, ni kwa sababu nalimtoa majini.
Ehe.
Unaona jina Musa hata mnajitetea hapa ni Kiarabu, si Kiarabu ama nini?
Mimi nimesema Kiarabu.
Jina Musa kuanzia hapa Misri, wakati binti Farao amepata Musa pale majini,
Ngoja kidogo.
akasema
Jina Musa wakati anapewa walikuwa wapi?
walikuwa hapa Misri tu, ndio.
Misri. Na watu wanaoishi Misri ni watu gani?
Misri ni Afrika, Misri hapa ni Afrika tu.
Popularity, the larger part. Sijauliza iko continent gani, nauliza watu makabila inayoishi pale kubwa. Ama national language ya Misri ni gani?
Kwa wakati
Kwa wakati huo.
huo walikuwa wa Egyptian.
Kabila gani?
Kabila gani? Labda uniambie.
Hata hujui.
Labda uniambie.
Unashindana. Wewe unaongea na hujui unaongea nini?
Hatushindani haya. Ukweli ni ya kwamba Musa, jina Musa kutoka pale Misri.
Nasema hivi pale, nisikize kidogo.
Daudi, umekuja nayo?
Misri walikuwa wanaishi tangu zama zile mpaka leo, Waarabu na Wayahudi, na leo ni hivyo hivyo, Waarabu na Wayahudi.
Naam.
Wayahudi nisikize basi, Wayahudi mpaka leo wako.
Waarabu na Wayahudi. Naam. Aha.
Kwa taarifa yako, president wa Misri ni half caste ya Mwarabu na Myahudi.
Mm. Mm.
Hata jeshi mkubwa ni half caste ya Myahudi na Mwarabu.
Mm.
Nchi wanaishi Waarabu na Wayahudi.
Mm.
Lugha yao national language ya hao Mayahudi wanaoishi Misri ni Kiarabu. Maana yake Wayahudi wanaongea Kiarabu na pia wanaishi Arabuni.
Ah. Ah.
Umeelewa vizuri?
Ah, nashukuru.
Hata Madina Mtume alikuja akawapata kabila mbili za Mayahudi na walikuwa wanaongea Kiarabu.
Nashukuru. Eh. Ah.
Kabila gani na gani?
Bani Nadhir na Bani Quraidha.
Bani Nadhir na
Bani Quraidha.
unaona, walikuwa ni makabila mawili na walikuwa wanaishi Madina na wanaongea Kiarabu na ni Mayahudi.
Nashukuru.
Sasa ngoja kidogo, lakini kwa bahati mbaya Mayahudi hawaongei Kizungu, hawaongei Kiswahili.
Naam. Mm. Wanaongea? Aha.
Na wewe majina katika Biblia ni ya Kizungu na ni ya Kiswahili. Sasa tunaona ni offside.
Abbas.
Abasi, mimi sio Abasi.
Oh, umeniambia unaitwa nani? Hujaniambia jina.
Umechanganyikiwa. Waislamu takbir.
Wewe ndiye ameniambia jina.
Umechanganyikiwa. Sasa hebu fanya hivi, fanya hivi.
Nini? Ngoja, jibu swali.
Unaona, nisikize kidogo.
Unaitwa nani?
Nisikize kidogo.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Anwari.
Anwar, oh, sawa.
Nisikize, namalizia sasa.
Naam.
For your information, Wayahudi na Waarabu tangu mababu na mababu walikuwa wakiishi pamoja.
Mm.
Hata hapa Gaza wanaishi pamoja, Palestine, Israel wanaishi pamoja, Mayahudi na Waarabu, umeelewa eh? Ukija hapa Misri wanaishi Mayahudi na Waarabu pamoja, mpaka Madina walikuwepo. Hawa ni makabila wawili walikuwa wanaishi pamoja, umeelewa eh?
Mpaka Morocco, North Africa wote wako.
Hata Morocco wako eh? North Africa pia, nisikize basi, North Africa pia iko Mayahudi na Maarabu kutoka zamani walikuwa ni majirani na walikuwa wanaishi pamoja, na Mayahudi wanaoishi na Waarabu wanaongea mpaka Kiarabu, umeelewa eh? Ngoja nimalize, nataka kumalizia sasa. Ngoja ndo namalizia.
Tumalize hapa wewe.
Dini iliyotoka mahali Mayahudi na Waarabu wanaishi ikaja Afrika ni dini ya Kiislamu. Dini iliyotoka mahali Mayahudi hawako na Waarabu hawako na hawapatikani, nowhere to be seen. Dini iliyotoka mahali hawako hawa watu ni dini ya Kikristo, ilitoka Europe, Italy, mahali ambao wanaishi waliotucolonize. Nisikize vizuri eh?
Tulia kwanza, tulia kwanza.
Walitoka wazungu huko wa missionary mahali hakuna mtume.
Wacha kudanganya. Kudanganya. Asante.
Nisikize nimalize, sijamaliza.
Asante, asante Anwar.
Ngoja nikudunge sindano, bado haijafika. Usikimbie, tulia rafiki yangu, bado sijakumalizia, ngoja nimalize.
Wewe unaongea too much. You talk too much. You talk too much. Twende pole pole.
Huko Europe, ngoja msomaji, chukua mic.
Twende pole pole Anwar.
Msomaji, chukua mic, tulia.
Mwalimu.
Mbona unakataa sindano? Upone, tulia kidogo. Dini ya Christianity imetoka mahali ambayo manabii wa Mungu hawajawahi kukanyaga.
Hiyo Biblia weka hapo juu.
Ibrahimu hajakanyaga, Ibrahimu hajawahi kanyaga huko. Musa alikanyaga Misri, alikanyaga Egypt, na alikuwa akiishi Egypt na amezaliwa Egypt, na Egypt 99.9% ni Waislamu. Christianity ni almost 0%, almost. Afadhali wameshindwa na Mayahudi. Umeelewa eh? North Africa yote popular kubwa ni ya Waislamu. Ukienda Middle East 99% ni Islam, lakini ukienda mahali Islam ilikuwa hakuna na manabii hawajawahi fika ni Europe na America, ndio walikuja kucolonize Africa na walileta dini mpya. Dini gani na mavazi gani? Walikuja na masuti, wakaacha mavazi ya manabii, wakakuja na masuti, mkavalishwa masuti, mkawekwa parliament, mnavaa masuti. Mliambiwa na nani mvae? So hiyo ni dini mpya, dini iliyotoka mahali ambayo manabii hawajakanyaga. Dini ya manabii ni Uislamu. Mpatie sasa huyo, amenielewa vizuri sana.
Anwar.
Haya, una swali?
Anwar, ndio niko na swali.
Uliza.
Lakini asante kwa sababu ya ushuhuda wako.
Hiyo imeisha, uliza. Sio ushuhuda wangu.
Ni ushuhuda wako maana unatoa ushuhuda na kuna una vitabu.
Kweli ama uongo?
Hakuna wewe umedanganya.
Kweli ama uongo?
Sasa kwa nini umedanganya?
Sasa sikize, ngoja ngoja kidogo, usisonge mbele, ngoja usisonge mbele, ili ijulikane sikudanganya.
Ngoja tu, ngoja tu. Kwa nini umedanganya? Naam.
Christianity iko na makanisa kubwa kubwa, sawa eh? Mfano Catholic headquarter yake iko wapi?
Wewe unazungumzia jengo.
Vatican,
Unajua maana ya kanisa ni nini?
Mpatie huyu. Sitaki ubishi, sitaki ubishi, mpe huyo.
Unajua maana ya kanisa?
Unabishana nini? Sasa unabishana, nimekuuliza tu Catholic headquarter yake iko wapi? Si ujibu tu ni Italy, na tunajua ni fact remaining.
Vatican, Italy,
Kwa Catholic headquarter yao ni Rome, Italy.
Vatican,
Lutheran Church mpe headquarter yake iko wapi?
Germany hiyo,
Mpe, chukua mic msomaji, chukua mic msomaji, usibishane.
Unaniuliza swali, ngoja, ngoja, Anwar, ngoja.
Lutheran Church headquarter yake ni Germany. Nani hajui? Hapo ndo mahali hiyo kanisa imeanza. SDA, Seventh Day Adventist Church, headquarter yake ni wapi? Mpe headquarter yake ni wapi?
Michigan, America,
Nikijibu utachukua mic.
Chukua msomaji mic, chukua mic.
Sasa unaona sasa? Kabla sijajibu.
Hauwezi jibu kwa sababu hii ndio ukweli. SDA headquarter yake sio Middle East, headquarter yake ni Michigan, America, USA. Haya, tukuje kwa Methodist, bado ni Germany. Haya, tukuje kwa kanisa kama ya hii inaitwaje hii ya hawa wanaitwa Jehovah Witness, bado ni America.
Anglican, Anglican pia.
Makanisa zote Anglican bado ni England. Hizi makanisa ni either Europe au America. Hakuna moja headquarter yake Middle East, hakuna. Hakuna moja headquarter yake ni Israel, hakuna. Hakuna kanisa hata moja headquarter yake imetoka Israel mahali Yesu ameishi, hakuna. Hakuna kanisa hata moja headquarter yake ni Egypt mahali Musa aliishi. Hakuna kanisa hata moja headquarter yake ni Iraq mahali Ibrahim alikanyaga, hakuna. Wote ni Europe na America. Why? Jiulize, kwa nini huko? Kwa nini mahali manabii walipita hakuna? Why are not seen there? Kwa nini tu ni Europe na America? Mbona hawako mahali manabii walitokea? Bible ukiangalia inazunguka around Middle East na Africa, haijakanyaga huko juu, imezunguka tu miji za Israel na hapo Iraq Na upite karibu na Maka na Madina, ukuje mpaka Egypt. Haijawahi kuzungumza kuhusu Amerika na Michigan, haijawahi kuzungumza kuhusu Italy na huko, lakini bado dini yenu ni ya huko, sio ya huku. So hiyo ni dini gani? Ni dini fake na ilikuja na colonizers. Kwani ni urongo? Sikitika ukitaka, mpe aulize swali yake. Uliza swali iliyokuleta.
Anwar.
Hapana, uliza swali.
Wacha uoga. Hebu nisomee Qurani 34:46 maelezo yake uone. Hebu nisomee.
Haya, mpe asome. Swali yako iko hapo.
Nisomee kwanza Anwar.
Unayo swali?
Ndiyo nitakujibu hapo saa hii saa hii.
Sio unanijibu, sijauliza. Mimi nataka wewe uulize.
Wewe kile unafanya Anwar.
Kama huna mpe next.
Niko na swali.
Huna swali?
Lakini sikiza, hebu wacha nisome kwanza.
Hauna swali, hauna swali. Hauna swali, mpatie next. Kama una swali uliza. Hebu mpatie. Unayo swali iliyokuleta?
Anwar, tiwache some kwanza.
Unayo swali?
Ndiyo niko na swali.
Inatoka wapi?
Swali inatoka kwa Qurani.
Aya sura gani? Aya gani?
Naomba nisomewe hiyo kwanza.
Gani?
Alafu si nimesema 34:46 Qurani.
Mpe akusomee.
Maelezo yake.
Ati maelezo yake msomee.
Uislamu hauogopi kupingwa kwa hoja.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo unawataka watu wakae wafikiri juu ya mambo ya Uislamu, wayapime na yao, wataona kuwa ya Uislamu ndiyo ya haki.
Ehe. Ehe. Sasa si umesadikisha niliyosema?
Sasa wewe Allah.
Waislamu takbir. Takbir.
Wewe unaogopa.
Kumbe unatoa aya ya kusadikisha maneno yako.
Wewe unaogopa Anwar. Allah anasema Uislamu haogopi kupingwa kwa hoja.
Kweli?
Lakini kile unafanya unaanza kuogopa.
Hapana.
Kwa nini unaogopa? Amesema nimesikia.
Au hujasikia?
Mimi ndio nimetoa aya.
Mpe arudie.
Mimi ndio nimetoa aya.
Utauliza, mpe arudie.
Kwa nini unaogopa?
Mpe arudie.
Kwa sababu hutaki kunipatia mic.
Mpatie arudie na utazungumza. Rudia tena.
Uislamu
Rafiki yangu wewe ndio ulitoa, hata sio yangu, wewe ndio ulitoa. Uislamu ehe.
amejichapa kofi mwenyewe, hauogopi kupingwa kwa hoja.
Uislamu hauogopi kupingwa kwa hoja. Maana yake mimi ni Muislamu, sikuogopi kwa hoja, lakini kwa propaganda sawa, utaongea, lakini kwa hoja hutuwezi.
Kwa hivyo unawataka watu wakae
Endelea. Kwa hivyo unawataka nyinyi Wakristo mkae
wafikiri juu ya mambo ya Uislamu,
mfikirie kuhusu Uislamu, mkifikiria tu mtumie akili yenu, kama vile Allah anasema afala taqilun afala yubsirun. Endelea, watafanyaje?
wayapime na yao,
Na ukipima na hii yenu ya fake na ukaangalia hiyo original na ukalinganisha na hii yenu ya fake, wataona ya kuwa ati nini, ati nini?
wataona kuwa Uislamu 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 ndiyo ya haki.
Ehe, mpe swali yako.
Umeelewa hoja yangu?
Nimeelewa. Silimu sasa, silimu basi.
Sasa kwa sababu unanikandamiza, nisizungumze, ndio maana unasema unaogopa.
Si umeona Uislamu dini ya haki? Zungumza. So, uliza swali,
Haya, hoja yangu bado napeleka kwa Korani. Wewe Korani imesema tukae tukifikiria.
mtajua Uislamu dini ya haki.
Sio kujua Uislamu ni haki.
Patia, patia.
Kwa nini? Umesema mimi nakuuliza swali kulingana na hoja yako.
Uliza swali.
Umesema dini ya Kikristo ni fake. Sasa wewe umesema kwa hapo hapo tu.
Kwani mimi ndio
Wewe nakusikiza.
wewe unasema ni original?
Hoja yangu, kama wewe ni Muislamu wa kweli, jibu hii hoja.
Haya.
Korani 2:62. Soma aya, piga maelezo.
Haya, soma.
Hai.
Soma haya, napiga maelezo.
Bismillahirrahmanirrahim. Tunakula nyama na mchuzi wake.
Msomee.
Hapa katika walioamini mitume ya zamani huko,
Msomee aulize swali. Katika walioamini mitume wa zamani huko wametajwa walioamini ambayo ni Waislamu, endelea.
Mayahudi
Kisha kuna grupu nyingine wanaitwa Mayahudi, kwa sababu kuna koma, kuna Mayahudi, kisha kuna Wakristo na kuna Wasabai.
na Wakristo na Wasabai, yoyote miongoni mwao
Yeyote miongoni mwa Mayahudi na Wasabai na Wakristo
atakaye mwamini Mwenyezi Mungu
atakaye muamini Mwenyezi Mungu, maanake bado hawajamwamini.
sasa, kama anavyosema Nabii Muhammad, kama anavyosema Nabii Muhammad,
Sasa ati nini? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ehe,
na akaamini siku ya mwisho
na ukaamini siku ya mwisho, ukamwamini Muhammad na ukaamini siku ya mwisho
Songa songa kando.
na akafanya vitendo vizuri,
na ukafanya vitendo vizuri, ndugu yangu.
basi watapata thawabu zao kwa Mola wao,
Unaona sasa
wala haitakuwa hofu juu yao.
Mpatie, msomee msomaji, msomee maelezo.
Anwari, hoja imesema Katika wale walioamini mitume ya zamani huko wametajwa mmoja baada ya nyingine.
Ehe.
Wewe unaweka dini ya Kiislamu hapo na hakuna. Wameanza na Wayahudi, wakaenda Wakristo, alafu wakaenda Wasabai.
Kama anavyosema nani?
Kama anavyosema, sikiza hoja, sikiza hoja, alafu usome maelezo hapa.
Swali yako kama anavyosema Nabii Muhammad.
Wametajwa madini mangapi?
Tatu.
Uislamu inapotea wapi?
Haya.
Hapo hakuna Uislamu.
Nikuulize, unauliza swali basi.
Ngoja tu, ngoja tu.
Fikira yake hiyo.
Wewe kulingana na wewe, ngoja tu.
Wametaja dini ngapi? Dini ngapi?
Kulingana na wewe ulisema dini ya Kikristo ni fake. Na hapo Allah ametaja dini tatu. Ametaja dini ya Wayahudi, akataja dini ya Wasabai na dini ya Wakristo. Sasa sikiza, nisomee maelezo yake alafu nikuulize swali.
Haya, soma maelezo, aulize swali. Hata Iblisi ametajwa ndani ya Qur'an ndio anakuwa original. Angalia huyu. Iblisi ni fake kwa sababu anadanganya watu na ametajwa ndani ya Qur'ani. Kutajwa Wakristo ndani ya Qur'ani haifanyi dini yao iwe ya haki, kwa sababu haikusema Ukristo ni dini ya haki.
Adeer, adeer, adeer. Oya, kursiga xagga geyso.
Dini ya haki imetajwa ndani ya Qur'ani ni moja, inna dina inda Allahi.
Kursiga xagga geyso. Ha dhexgelin.
Hiyo tu. Hii ingine imetajwa kama vile ametajwa shetani, kama vile ametajwa Abi Lahab. Kwani akitajwa Abi Lahab ndio anaenda peponi? Ametajwa aenda motoni. Soma hiyo.
Muradi wa aya hii ni kwamba jambo kubwa la kupatia mema na kuepuka hofu
Jambo kubwa ya kupatia mema na kuepuka hofu
na huzuni za siku ya Kiyama ni kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho
ni kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho
na kufanya amali njema.
na kufanya amali njema.
Na hili halikuhusikana na Waislamu peke yao, bali linawakusanya watu wa dini zote zilizotajwa hapa, na kubwa katika mambo mema ni Waislamu peke yao.
Endelea. Endelea. Okay. Haya, mpatie.
Haya.
Umesikia ya mwisho?
Nimesikia.
Umesikia?
Nimesikia. Sikiza hoja yangu.
Sema ashhadu. Sema ashhadu.
Sikiza hoja yangu. Wacha nikwambie, Anwar, mimi hata nikisilimu saa hii nikute umenisilimisha kwa uongo, kesho switch kwa msikiti ninatoroka.
Oh, na usilimu kwa uongo, silimu kwa ukweli, kwa hoja.
Ngoja, nimesema Allah anasema haya hayakuhusiana na Waislamu peke yake, lakini yanahusika na dini zote zilizotajwa hapa.
Mwisho imesemaje? Hapo mwisho
Dini zote zimetajwa hapa ni Wakristo na Wayahudi na Wasabai.
Wayahudi. Endelea.
Swali kwako, wataenda motoni?
Haya, mpe huyo sasa. Mpe huyo. Ameuliza Mayahudi, Wasabai na Wakristo wataenda motoni? Wewe ulisoma maelezo, nisomee 5:68 maelezo, tuone huko akhira watasalimika. Waislamu sawa sio sawa?
Sawa.
Tuone huko akhira kama watasalimika, tuone huko. Soma hiyo 5:68.
5
68.
mchuzi wake inasema, anabainisha hapa Mwenyezi Mungu kuwa
Soma polepole ndo asikie. Anabainisha katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ya kuwa
wenye dini
ati nini?
zote za Kiyahudi, za Kikristo, za Kisabai na nyinginezo hawana salama ya akhera, hawana salama ya
Wenye dini zote za Kiyahudi, za Kikristo, za Kisabai na zinginezo. Ati nini?
Amejua kisha.
akhera, hawana salama ya akhera ila
Ati nini? Kwa kufuata Uislamu.
Lamu.
Waislamu takbir.
Allah Akbar.
Takbir.
Allah Akbar.
Akhira hawana salama mpaka wafuate nini? Mpaka wafuate nini?
Uislamu.
Sasa kama huyu yuko wapi waliosilimu? Hebu waliosilimu waliofuata Uislamu. Waliosilimu. Mtu amesilimu, wewe umezaliwa. Huyu amesilimu, huyu amesilimu. Nani amesilimu? Hao wewe umezaliwa Muislamu mzee mpaka umezeeka ndani. Those who embrace Islam from Christianity, waliosilimu mkono juu. Kuna huyu rafiki yangu amesilimu, mwingine, hao wote wamesilimu.
Hapa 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 hapa.
Hao walipoona akhira hawana salama, ila ni kufuata Uislamu, walifanyaje?
Alisilimu.
Walisilimu. Mpe. Na wewe una salama akhira, silimu.
Anwar, ngoja twende.
Akhira huna salama mpaka ufanye nini?
Haya.
Mpaka ufanye nini?
Ngoja.
Haya, silimu.
Sasa sikiza Anwar.
Hakuna mahali kusikiza.
Wewe umetoa, ngoja, umetoa haya. Mimi nimejenga swali langu.
Na mimi nimejibu.
Umejibu. Umejibu ya kwamba hao ahera hawatafanya nini?
Silimu. Hawana salama mpaka kufanya nini?
Hawana salama. Aha, haya.
Mpaka
Ngoja, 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 ngoja.
ngoja jibu kwanza. Mpaka ufanye nini?
Ngoja.
Kulingana na wewe, kulingana na Korani, bado mimi nauliza Korani bado. Ili sasa tuone Korani kama kinagongana. Mgongano ndani ya Korani. Korani 3:55 soma.
Haya, mpe. Hawana salama ya akhira Mayahudi wala Wakristo wala wenye dini zingine mpaka wafuate nini? Uislamu. Hiyo ndio the fact remaining. Na wewe huna salama mbele ya Allah mpaka ufuate Uislamu. Na utatamani huko motoni ukiwa unachomwa kama chips. Utatamani huko leo ungekuwa Muislamu. Utatamani. Katika Suratul Hijr Allah ameeleza. Soma hiyo kwanza nimmalize.
Bismillahirrahmanirrahim. Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
Naam. Ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
hawatakuwa hao maadui, na nitakuleta kwangu, na nitakutakasa na wale waliokufuru, hawataweza kukudhuru, na nitawaweka wale waliokufuata
Endelea. Hawataweza kukudhuru na nitawaweka, sikiza wewe Mkristo, nitawaweka waliokufuata wewe Yesu
juu ya wale waliokufuru
juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama.
mpaka siku ya Kiyama. Kisha marejeo yenu yatakuwa kwangu.
Basi mpe
Haya, swali kwangu swali kwako Anwar. Hapa Allah anasema ataweka wale waliofuata Isa. Inamaanisha wale waliofuata Yesu juu ya wale waliokufuru hadi siku ya Kiyama.
kabisa waliokufuru.
Swali, wale waliofuata Isa ni wakina nani?
Mpe
Ni wakina nani? Ngoja kwanza. Na wanaenda motoni ama waendi?
mpe. Waliofuata Isa ni kina nani? Waliofuata Isa ni Waislamu, na walipofika zama ya Nabii Muhammad wakasilimu na wakalipwa mara ngapi? Mara mbili. Kwanza kwa kumfuata nani? Nabii Isa, na mara ya pili kumfuata nani? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa natoa evidence 3:52, soma barwani. Natoa evidence.
3:52
Anauliza waliomfuata Isa ni kina nani ambao watawekwa juu ya waliokufuru. Sasa anadhani kwa akili yake waliomfuata Isa walikuwa ni Wakristo, hivyo ndo anavyodhani. Mimi navisema akili yako vizuri. Waliomfuata Nabii Isa sio Wakristo. Wakristo wamempinga Nabii Isa kwa kusema ni Mungu, hiyo ni kufru. Mmempinga.
Tuweke bado hiyo hapa saa hii hapa.
3:52 soma.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ehe, sikiliza rafiki yangu Isa.
Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri
Isa alipohisi kati yao pana ukafiri, kati ya Mayahudi pana ukafiri, alisema hivi.
alisema,
Sikiliza rafiki yangu, hii ni maneno upati kanisani, hii ni maneno unapata hapa kanisani. Hawezi soma hizo aya, wanakufichieni haki. Hapa haki tunaweka wazi. Endelea sasa,
nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
endelea.
Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu, tumemwamini Mwenyezi Mungu na shuhudia kwamba sisi hakika ni Waislamu.
Wanafunzi wakasemaje?
Inasema Isa alipokuwa kati yao pana ukafiri alisema, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Ehe, naam.
Wanafunzi wake wakasema,
Ati nini? Mpe. Hao wanaosema ni kina nani?
Wanasema wanafunzi wa Yesu.
Wanafunzi wa nani?
Wa Yesu.
Mpe, sikiliza.
Kulingana na Qur'an.
Sikiliza wanasemaje?
sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu, tumemwamini Mwenyezi Mungu,
Endelea. Ya kwanza wanasema wamwamini nani?
Mwenyezi Mungu,
Wanafunzi waliomfuata Yesu ambao Qur'ani imesema Allah ameweka juu ya waliokufuru. Endelea.
nashuhudia kwamba
Kisha wanamwambia Yesu, shuhudia sisi wanafunzi wako
sisi hakika ni Waislamu.
Waislamu. Mpe. Kwa mujibu wa Qur'ani, wanafunzi wa Isa wanasema wao ni kina nani?
Naam. Naam. Wao wamesilimu ni Waislamu.
Waislamu. Mpe amalizie, mpe amalizie 28:52. Baada hatujamaliza.
28
Hiyo ile barani soma mwalimu.
52 inasema kusema
28:52. Sasa atasema hiyo zama ni ya Nabii Isa, wakawekwaje juu ya waliokufuru mpaka leo kiyama? Ndio swali yake sasa. Je, bado wako hai? Hapana. Kuna wale walimwamini Nabii Isa, wakafika wakati wa Nabii Muhammad wakasilimu, wakalipwa mara ngapi?
Mara mbili. Mpaka leo nyinyi mnaodai mnamfuata Nabii Isa, mkisilimu ujira wenu mara ngapi?
Mbili.
Ushahidi ndio huo, soma.
Double, double.
Baba, soma.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe.
Wale tuliowapa kitabu kabla yake
Wale tuliowapa kitabu kabla ya Qur'ani
wanakiamini hiki.
wanaamini hii Qur'ani. Endelea.
Hii hapa, hii hapa.
Wewe uamini?
Na wanaposomewa wanasema
Na wanaposomewa Qur'ani wanasemaje?
tunaiamini,
Tunaiamini. Wanasema amanna, tumeamini.
hakika hii ni haki inayotoka kwa Mola wetu mlezi.
Hakika wanasema hii Qur'ani ni haki iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Endelea.
Hakika sisi kabla yake
Wanasema hakika sisi inna kunna min qablihi, hakika sisi kabla yake tulikuwa ati nini?
tulikuwa ni Waislamu, tulikuwa ni Waislamu
Unaona sasa, walikuwa ni Waislamu kabla ya Qur'ani. Endelea.
tulionyenyekea.
Walinyenyekea. Endelea.
Basi hao watapewa ujira wao mara mbili.
Mara ya kwanza kwa kumfuata Nabii Isa, na sasa hivi wanamfuata nani?
Ndio hiyo sasa, cheka.
Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Cheka sasa.
Mpe. Umenielewa au nikuongezee dozi? Mpe. Umeelewa au nikuongezee?
Anwar, sasa mnanikatiza kwa nini?
Nilikuwa nakujibu swali.
Nimekuelewa, lakini umeleta mgongano ndani ya Qur'ani.
Uliza swali. Mkangano gani?
Umesema hao watu lazima wao Waislamu, si ndio? Wale waliofuata Kristo, waliofuata Isa wameamini, kwa hivyo ni Waislamu.
Nasema nisikize mimi, waliomfuata Isa si ati wamesilimu, walikuwa Waislamu.
Kulingana na wewe. Ndio. Walikuwa Waislamu.
Nisikize, walikuwa Waislamu kulingana na Qur'ani, na wamewekwa juu ya waliokufuru.
Kulingana na Qur'ani ni hivyo. Ni hivyo, ni hivyo.
Chukua hiki.
Sasa mimi nauliza swali lingine.
Ingine hiyo umeelewa?
Ni hiyo ninakuuliza tu hiyo, maana
Sasa ngoja, hiyo umeelewa, lakini sasa unajua kufikia hapa, Bwana Moses, ngoja kidogo kidogo, kufikia hapa tumeona Mayahudi na Wasabai na Wakristo hawana salama ya akhira mpaka kufuata Uislamu.
hii ndio tumeelewana, lakini sasa kuna shida. Nimeona kuna shida. Ndio.
Maana yake, ngoja nimalize. Maana yake wewe Mkristo kufikia saa hii uko motoni, ili ujitoe hauna salama mpaka ufuate Uislamu.
Unasikia?
Sasa bado utabakia motoni au unajitoa kwa kusilimu?
Unasikia? Focus. Unaenda jikoni.
Nisamee kitabu unasema kulingana na Qurani. Qurani imesema ya kwamba na mwenye anazungumza hapa ni Allah. Na anaambia Muhammad aseme. Na Muhammad ni nabii moja. Hiyo umekubali, si ndio?
Kwani alikuwa na Muhammad?
Muhammad ni nabii moja.
Huyu ni nabii wa mwisho.
Sisi tukizungumzia Biblia, tulia. Anwar, ukizungumza mimi sikukati.
Auliza swali.
Swali nauliza hivi, umesema wale wafuasi wa Isa walikuwa Waislamu.
Walikuwa Waislamu kweli kabisa.
Na mimi nataka nisomee Qurani hiyo Baruani 5:47 tusikie hao ni wakina nani waliofuata Isa.
Aya, sawa.
Soma hiyo. Baruani 5:47.
Aya, mpatie asome. Mimi nimezungumzia wanafunzi. Mpatie kwanza, mpatie.
Wacha tuisome hapo, wacha tuisome, wacha tuisome.
Ngoja utasoma, inasoma haina shida. Mimi nisikilize, ngoja nisikilize kabisa.
Hapo
Nimezungumzia specifically Hawariyun waliomfuata Yesu ambaye ni wanafunzi wake.
ndio hiyo, hata mimi nazungumzia hiyo hiyo.
Nasema hivi, nimezungumzia wanafunzi.
Ndio hiyo, ndio.
Sawa? Wanafunzi, nakwambia wanafunzi waliosoma kwa Yesu walikuwa Waislamu. Sasa saa hii kuna Wakristo, sina shida na wao. Wanadai wanamfuata Yesu. Nisikize vizuri.
Nimetoa hadi isome bwana.
Sijasema hamfuati Yesu. Nasema hivi, nimesikia mnafuata Yesu, lakini nyinyi ambao ni Wakristo mnaodai mnamfuata Yesu, hamuna salama mpaka kufanyaje?
Nimetoa haya, wacha tu nisome tafadhali. Naam. Mimi nitakutolea aya, nyinyi ndio mnaenda motoni. Tulia tu bwana. Si nitatoa tu Qurani yenu, nyinyi mnaenda motoni.
Hakuna mahali.
Na sijatoa kama sijakutolea hiyo, naomba nisomewe 5:47 Baruani, alafu nikutolee hiyo nasema.
Nasema hivi, hakuna mahali Wakristo wanaenda peponi. Nasema soma hiyo, soma hiyo. Nasema hivi, mpatie huyo, mpatie asome.
Sizungumzi kwa maneno yangu.
Kisha kitu nyingine, Waislamu motoni hawataonekana. Walionunua ploti motoni ni nyinyi, mko kule na ni malandlord wa motoni.
Unakaa milele huko.
Kwani shida iko wapi? Kisha kwenye Bible hakuna mahali Wakristo wanaenda peponi, hamna. Kwenye Qur'ani Waislamu wanaenda peponi imejaa, aya ziko nyingi ya Waislamu kuahidiwa janna iko nyingi, lakini Wakristo kuahidiwa janna hakuna. Soma hiyo kwanza, hakuna.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na wahukumu watu wa Injili
Na wahukumu watu wa Injili.
kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake, na wasiohukumu kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, basi hao ndio wapotofu.
Endelea, endelea.
Na tumekuteremshia wewe kwa haki kitabu hichi kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake katika vitabu na kuyalinda.
Basi hukumu baina yao.
Soma, soma, anataka wapi? Msikize anataka wapi?
Anataka tuendelee tu bado.
Amuendelee, haya endelea. Shida iko wapi?
Basi hukumu baina yao kwa aliyeteremsha Mwenyezi Mungu, wala usifuate matamanio yao ukaacha haki iliyokujia.
Endelea. Haya, mpatie aulize swali.
Kila
Anwari, wewe kijana, wewe usomi kile inataka. Huyu msomaji wako ni anakaa kama Anwari. Haya, sasa sikia Anwari. Hoja yangu amesoma, ngoja tu, ngoja tu.
Akiamka haki iko juu. Kufuru hakuna waimu.
Haya, na sisi wewe nasoma. Amesoma maelezo, amesoma Korani sura. Mimi ninasoma maelezo na kuuliza swali. Na sisi tuliamrisha wafuasi wa Isa, yani watu wa Injili wa Kristo. Na sisi tuliamrisha wafuasi wa Isa, yani watu wa Injili wa Kristo. Kwa hivyo wafuasi wa Kristo wanaitwa watu wa Injili wa Kristo. Kulingana na wewe, wafuasi wa Isa ni Waislamu, na Korani inasema wafuasi wa Isa ni wa Kristo. Si unaona umeleta mgongano ndani ya Korani?
Haya, sasa niulize hivi, inakuwaje huku inasema ni Wakristo na inakuwaje huku ni Waislamu?
Naam.
Sawa eh?
Si unaona umeleta mgongano ndani ya Korani.
Ndio nakujibu, nisikize basi. Nisikize. Wafuasi wa Nabii Isa wamegawanyika grupu mbili. Grupu ngapi?
Ndio leta leta.
Mbili. 61:14, mpe asome. Grupu ni mbili. Kuna wale walioamini anataka kusilimu.
Ya morning.
Waislamu takbir.
Allah.
Kiti ndio hiyo. Soma 61:14 Qurani, Mwalimu Farsi.
61:14 Al-Farsi inasema
Wafuasi wa Nabii Isa ni grupu mbili. Kuna wale wa Hawariyun waliomfuata Nabii Isa.
Nini?
Yesu mwenyewe alikuwa anawaambia alipohisi kati yao kuna ukafiri, kati yao kina nani?
Unadanganya?
Hawa hao wafuasi wa Yesu, kati yao kulikuwa na makafiri waliokuwa wanamkataa, na ni ummati wa Nabii Isa.
Ati oya oya. Daudi. Wewe wacha kufungua mkutano yako, tulieni bana. Al muhadhara bas.
Kwani ummati Muhammad si kuna makafiri na kuna Waislamu?
Yusuf utaulizwa, ngoja kidogo.
Waislamu wako kama hawako?
wako.
Sasa wakati wa Nabii Isa umma wake ilikuwa imegawanyika mara mbili.
Itapapanuka. Tulieni bana.
Kuna wale ambao walimfuata ambao ni Waislamu, nayo ni wale wanafunzi wake, na kuna nyinyi ambao mnadai mnamfuata na nyinyi ni Wakristo. Ushahidi 61:14, soma.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sikiza Nabii Isa anaongea, enyi mliamini.
Enyi mlioamini, kuweni wasaidizi wa kutangaza. Bismillahirrahmanirrahim.
Ehe,
Enyi mlioamini,
Halo halo.
Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini.
Unamsikia? Eh?
kuweni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu
Nitakupigia kidogo, nitakupigia kidogo.
Mungu anatutaka tutangaze dini ya Mungu, ndio maana tuko hapa tunatangaza dini yake, tunatangaza la ilaha illa Allah.
ila Allah, kama alivyosema Isa bin Maryam
Endelea. Kama alivyosema Isa ibn Maryam kuambia hawa Mayahudi
kuwaambia Mayahudi, kuwaambia wafuasi wake, kuwaambia wafuasi wake
ati nini? Yesu anaongea na wafuasi wake Mayahudi, anawaambiaje?
maneno haya:
Akawaambia maneno gani? Ni wafuasi wake bado, na watagawanyika grupu mbili mbele. Endelea.
ni nani wasaidizi wangu kwa ajili ya kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Ehe, anawauliza Wayahudi ambao ni wafuasi wake, ni nani wasaidizi wangu wa kuitangaza dini ya Mungu? Ni Yesu. Anaongea na Wayahudi wafuasi wake. Endelea.
Wafuasi wakasema,
Wafuasi wake wakasema sisi, ehe,
sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
endelea.
Basi basi
Basi, ehe,
taifa moja la wana wa Israeli
taifa moja la wana wa Israeli liliamini wakawa Waislamu, na taifa nyingine
liliamini, na taifa jingine lilikufuru.
kama wewe ulikufuru. Waislamu takbir! Wamegawanyika grupu ngapi?
Mbele.
Grupu ngapi? Mbili. Taifa moja wakaamini na taifa nyingine wakakufuru.
Kulingana
Waliokufuru ni wewe, walioamini ni sisi Waislamu.
Waisraeli walikuwa kabila ngapi? 12.
12
Moja wakasilimu.
ati moja.
Ndio.
Bila.
Si wanasema kabila moja, pale kabila tu wamesema 12.
Nasema hivi, nisikize vizuri.
Unacheka nini Anwar?
Hawa kabila 12 in general, nisikize basi, in general, hapa tuko makabila wengi sawa, wakagawanyika into two groups.
Kabila moja. Anwar, wewe maneno ya mdomo sitaki.
Nisikize nimalize, usitoroke haki, usitoroke haki.
Maneno ya mdomo sitaki.
Ndio nakujibu. Wakagawanyika, haya ndio inasema, sio mimi.
Imesema kabila moja
Taifa sio kabila.
Taifa ndio. Taifa moja ilifanyaje?
Liliamini, lilikufuru.
Na nyingine Kwa hivyo walikuwa hiyo ni mataifa mangapi?
Ni mataifa mawili.
Na Israeli walikuwa mataifa mangapi?
Mataifa ngapi?
12.
Oh, unazungumzia taifa nchi. Mimi nazungumzia taifa dini.
Anwar.
Nazungumzia taifa dini, rafiki yangu. Nasema hivi, mfano, ngoja kidogo.
Wewe Anwar, wewe unajaa maelezo.
Nisikize kidogo. Saa hii ngoja, saa hii Saudi inahesabika ni taifa ya Kiislamu ama haihesabiki?
Alafu unanikatatisha kabisa.
Inahesabika, haihesabiki?
Hiyo
Lakini kuna makabila mengi ndani yake.
unajua Anwar, wewe unalinganisha kitambo, wakati wa kitambo na wakati wa sasa.
Angalia huyu
Uweze ukalinganisha wakati wa sasa ni Warumi walikuwa na tawala.
rafiki yangu.
Kwa hivyo mimi sibishi.
Rafiki yangu, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Nauliza swali kidogo. Naam.
Nimekufahamisha vizuri sana. Wanafunzi wa Yesu na general wale Wayahudi, wanafunzi walimwamini wakasilimu wakawa Waislamu, lakini hao waliobaki wakapinga, walipomkataa wakawa makafiri. Ikafika zama ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hao waliokufuru baadhi yao wakaja kwa Mtume wakamsikiliza, wakasema haya inaonyesha ni ile dini yetu ya zamani tuliyoikataa ya Uislamu, wakasilimu. Na kuna wale tayari walikuwa ni Waislamu, imebaki tu tauhid. Walikuwa wanaamini Yesu sio Mungu, walikuwa wanaamini Yesu si mwana wa Mungu. Kama Najash alikuwa hapa Ethiopia, alikuwa ni Mkristo, lakini hakuwa na imani kama yenu. Alikuwa karibu na Jehovah Witness. Jehovah Witness hawaamini Yesu ni Mungu na ni Wakristo. Ndani ya Wakristo kuna wale wamekufuru zaidi na kuna wale wako afadhali. Wao ni wale wa zaidi kabisa, asfala safilin, wale mbaya sana. Unaamini Yesu ni Mungu, lakini kuna wale wanaamini Yesu si Mungu na walikuwa wanaishi hapa Ethiopia, wanasema Mwenyezi Mungu ni mmoja, wanasema la ilaha illa Allah. Isa ibn Maryam anasema ni Rasulullah, na mpaka leo wako mfano wao ni Jehovah Witness, wanasema Yesu ni mtume wa Mungu na sio Mungu. Hawa wakipata information ya Uislamu wanaweza wakasilimu, lakini wewe ni wale ambayo Allah alisema ndani ya Qur'ani, anasemaje? Waqalatil nasara
Laisa
waqalatil yahud Uzair ibn Allah waqalatil nasara. Ni nyinyi sasa, nyinyi ni wale ambao wanasema waqalatil yahud laysat ala nasara, laysat nasara ala shay'in waqalat nasara laysat alyahud ala shay'in wa hum yatluna kitab.
ala shay.
Nyinyi ni wale mmedeviate, mmetoka, mmekaa mbali.
Asante.
Nyinyi sasa ndio wale ambao wanaitwa makafiri wa kweli kweli.
Naam. Aya, sasa kama sisi tunaitwa makafiri, nataka sasa Anwar, Mungu wenu anajitusi. Na Isa, ngoja tu nitakutolea haja, sikiza point yangu. Ukisema hivyo Allah atakuwa anajitusi.
Ajitusi kivipi?
Kwa sababu nisikize vizuri. Nilifaa nikutolea, wewe umesema Wakristo waendi peponi, wanaenda nini? Lakini nimekusamea, sitakutoa hiyo, sitatoa hiyo.
Mnaenda motoni, kwani uongo?
Sasa sisi tunaenda peponi.
Mnaenda motoni. Sasa swali.
Na mimi niulize
Swali. Kuna aya yoyote ndani ya kitabu yoyote, either Bible either Quran, inasema Wakristo wataingia peponi?
Naam. Naam. Naam.
Iko?
Oh.
Toa nikupe simu ya Waislamu, toa sitoe?
Hiyo ni kama unaenda hivi.
Toa sitoe? Toa sitoe? Simu hii hapa.
Haya, mimi ninakujibu free of charge.
Leta haya, one verse.
Na ukitosheka ngoja, ukitosheka utanipatia kwa hiari.
Iseme Wakristo peponi. Mpe hiyo simu.
Utanipatia kwa hiari. Mimi ninakujibu Anwar na ukatai. Tumepewa Qurani 5:47.
Watana
Albarua, ngoja, Albaruan inasema wale waliofuata Isa wanaitwa watu wa Injili wa Kristo. Sasa ninakutolea ngoja.
waliokufuru, usimalizia. Hao wanaoitwa Wakristo ni wale waliokufuru.
Acha kuongeza.
Hao wanaoitwa Waislamu ni wale walioamini.
Haya itasemi hivyo, utakuwa kafiri, utakuwa kafiri ya Anwar.
Toa haya.
Tulia, acha kuongeza maneno ya Mwenyezi Mungu.
Toa haya.
Haya, mimi shika hiyo hoja. Waliofuata Isa wanaitwa watu wa Injili wa Kristo.
Nipe simu yangu, nipe simu yangu.
Haya, sasa nakutolea ndani ya Biblia Anwar, waliofuata Isa wanapata uzima wa milele.
Nipe simu yangu.
Na nakuonyesha wale wanafuata Isa.
Nasema hivi, waliomfuata Isa ni Waislamu.
Ninakujibu.
Nisikize vizuri eh? Toa aya, nisikize.
Ndio.
Sitaki kiraka, sitaki kiraka. Kama ni kiraka, nisikize kidogo, nisikize kidogo.
Sio kiraka. Tulia, tulia.
Kama ni kiraka, nisikize. Kama ni kiraka, niambie ndugu yangu niruhusu niweke kiraka. Mimi kiraka sitaki.
Tulia.
Nataka aya iseme Wakristo wataingia peponi. Kama aya ya Qur'ani inasema 43:68 kwa hao ni Waislamu Wataingia peponi.
Aha.
Mfano mpe huyo mfano, ngoja nikupe mfano. Wewe ni dhamini, lazima nikuwekee kwa makono kubwa kubwa. 43:68 Qur'ani. Wale dhamini ya faraha maala samia. Wala faraha loo inamia.
Waa loo farweyne, waa loo farweyneeyaa.
43:68.
43:68, sikiza mfano ile nataka. Soma hiyo.
Tukiteremka nayo inasema hivi,
43:68, nimpe mfano tu. Harakisha mwalimu.
inasema mwalimu, aya yake 68, bismillahir rahmanir rahim, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Inasemaje? Endelea. Kuna waja wa Mungu hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika. Endelea.
Waja wangu ambao wanaziamini aya zetu
Kuna waja wa Mungu wanaamini aya zake.
na walikuwa Waislamu kamili
Unasikia wametajwa nani? Waislamu kamili.
kamili.
Endelea, endelea, endelea.
Udkhulul janna.
Ingieni bustanini,
Mungu anasema Waislamu kamili ingieni
bustanini peponi na wake zenu mtafurahishwa humo.
nyinyi zenu mtafurahishwa. Mungu anasema Waislamu ingieni peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo. Swali yangu, wapi aya ndani ya Biblia au ndani ya Qur'ani Mungu anasema Wakristo ingieni peponi mtafurahishwa humo nyinyi na wachungaji wenu? Leta.
Hata sisi na wachungaji. Anwar, wacha unajua.
Waislamu toa sitoe. Toa sitoe. Mimi si nimetoa. Toa sasa upande wako.
Anwar.
Sitaki
Ngoja, sikiza. Umenipatia dakika ngapi?
sio dakika, toa aya ndio uchukue dakika.
Anwar, umesoma maandiko mangapi hapa?
Toa aya.
Alafu unaniwekea vikwazo.
Mimi nimetoa aya moja.
Waacha kuniwekea vikwazo. Nipe muda nikujibu kama unataka ujibiwe.
Nimetoa aya moja. Toa moja. Toa.
19:29 ya Mathayo.
Mpe asome.
19:29 Mathayo.
Mpe.
Nakusomea maandiko mawili. Na ninakuonyesha Wakristo hawajapotea, nyinyi ndio mmepotea.
Soma.
Unipe muda nikuonyesha wenye mmepotea vibaya sana.
Soma hiyo.
Tunaanzia 27. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akamwambia, amini amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Hapo 29. Endelea. Hao wanaongea ni nani?
Na
Waisraeli. Mimi nazungumzia Wakristo. Wao wametoa Waisraeli. Endelea, endelea. Endelea.
kila mtu aliyeiacha nyumba yake au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele.
Na kila mtu aliyeacha nyumba yake au ndugu wa kiume ama wa kike au baba au mama, kwa ajili ya jina langu, mpatie.
Anwar.
Ngoja kidogo, pumua kidogo, pumua kidogo, pumua kidogo basi, pumua.
Nimetoa haya, umelisema nikujibu Anwar. Si ngoja nikujibu.
Hebu nani amesikia jina wa Kristo? Mkono juu.
Hakuna.
Nani amesikia wa Kristo? Badala yake tumesikia nani? Subiri, subiri. Badala yake tumesikia nani?
Pia swali, wacha
Israeli.
Na amesema kila mtu aliyeacha kila kitu kunifuata.
Katika Israeli.
Unataka kitaji wa Kristo?
Sasa nasema hivi.
Ngoja. Unataka kitaji wa Kristo?
Nasema hivi.
Unataka kitaji wa Kristo?
Iseme hivi, nisikize basi, naweka swali.
Ngoja.
Isiseme Waisraeli, iseme hivi, Wakristo wataingia peponi, watafurahishwa humo wao na wachungaji wao. Leta.
Anwar wewe, leta mimi nakutolea wa Kristo. Ninakutolea ile taji wa Kristo.
Toa.
3:29 Galatia. Na ngoja, ngoja, ngoja.
Iseme waingie peponi.
Alafu nipatie muda. Anwar.
Sawa.
Wewe wacha kuogopa. Waislamu wao wanakuacha, wanakuona venye unanifinyilia.
Huyo ngoja kidogo.
Wacha kuogopa.
Kidogo basi.
Sasa sikiza.
Ngoja.
Unataka wataje wa Kristo.
3:29.
Wagalatia 3:29 inataja wa Kristo.
Nisikize basi. Sawa. Inasema hivi, mpatie. Nimekubali nataja wa Kristo, lakini nisikize basi.
Soma, soma. Anwar yako imesomwa.
Itasomwa, nisikize basi nimalize.
Anwar yako imesomwa.
Nisikize.
Tafadhali, tafadhali. Naomba.
Haisemi wataingia peponi.
So, ngoja isomwe Anwar.
Soma. Soma.
Alafu unipatie nijenge hoja yangu.
Haya,
Shida iko wapi?
na haikusema wa Kristo, inamaanisha watu wa Kristo, wa Kristo. Sio wa Kristo watu. Soma hii.
3:29 Wakristo wanaenda peponi.
Iseme tu wa Kristo wataingia peponi, watafurahishwa humo. Toa.
Na kama ninyi ni wa Kristo, wa space Kristo,
Wa iko kando, Kristo iko kando. Kristo, endelea. Sio wa Kristo wano wale, endelea. Maana yake wa
Yesu.
najaribu kucheza.
Yesu, watu wa Yesu, endelea.
Ndio iko wazi hata.
Na kama ninyi ni wa Yesu, basi
Unaona? Wa alafu Kristo.
Basi.
Soma Biblia. Hata Qur'ani yangu siwezi nikasoma. Ngoja. Ngoja. Anwar. Hapa tunazungumzia Anwar, hapa
Hapa tunazungumzia
Mambo ya Mwenyezi Mungu.
Haya, mpe asome.
Wacha kuweka kejeli kwa mambo ya Mwenyezi Mungu.
Kwani Yesu si Kristo?
Wacha kuweka mambo ya, wacha kuweka kejeli kwa andiko iseme hivyo.
Haya, mpe haya asome. Haya, mpe asome.
Na mimi ngoja nisomee Qur'an 16 125.
Mpe asome.
Ngoja nisomee Qur'an 16 125.
Mpe endelee.
Tafadhali.
Ud'u ila sabili
Aje maliza.
Allah anasema
rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana.
Mpe amalize wewe, usilalamike. Haya, pole basi, mpe aendelee. Mpe aendelee. Una buy time.
ngoja 16
Rafiki yangu una buy time. Msomaji
Hao watu ambao
125 anasema
chukua mic.
wacheni, hao watu jokes.
Msomaji chukua mic. Una buy time nini?
Nini hayo?
Anarudia, anarekebisha. Sasa una buy time nini? Angalia huyo, soma ilivyoandikwa rafiki yangu.
Na kama ninyi ni wa space
Wa space Kristo.
Kristo.
Usishikanishe one word. Endelea.
basi
Wewe wacha ujinga.
Space iko.
Iko hata ndo hii. Ndo hii.
Iko.
Iko.
Endelea sasa. Space.
Anadanganya mchana ujamaa.
Endelea. Mwalimu, space iko. Hebu mpe asome huyo.
kuna space hapo,
Mpe asome.
Iko kubwa kabisa.
bimaana Kristo ni mtu, sio?
Ni mtu mpatie sasa.
Haya, tuendelea mwalimu.
Space iko.
Basi
Basi.
Anadanganya.
mmekuwa uzao wa Ibrahimu.
Hii soma ingine sasa.
Hiyo leta hizi Asante, asante.
Soma na hiyo sasa. Soma na hiyo sasa. Leo
Ndio hiyo, chukua hiyo, danganya hiyo sasa.
3:29
Anajaribu
unasemaje?
tunasoma ni mubashara.
kuzunguka, anajaribu kuzunguka.
Nanyi mkiwa ni mali ya Kristo,
Sasa hivi imegeuka mahali.
basi ninyi ni uzao wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ile ahadi.
Ahadi. Tulia sasa. Mimi sijauliza ahadi ya Ibrahim, sijauliza watu wa Yesu, nimeuliza wapi Wakristo wataingia peponi. Kama nimetoa aya sura ya 43, Allah, Suratu Zukhruf, Allah anasema Waislamu wataingia peponi wao na wake zao watafurahishwa humo. Sasa wapi aya Wakristo wataingia peponi watafurahishwa humo wao na wachungaji wao? Hamna. Waislamu takbir.
Sahihi.
Umependa?
Yeah.
Oh, waqul jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kanat zahuqa. Batil ndio inakimbia, haki inaingia katika Uislamu. Kaa hapo. Moses amekimbia, jasho imekuwa mingi, pressure sukari imepanda. Enda upone huko nyumbani. Hapo tumekuumiza. Pole sana. Rafiki yangu pole, uwezana na Ukristo. Ukristo ni kama umebeba bangi, lazima ufiche fiche, huwezi tembea nayo barabarani wazi. Hiyo haiwezi, hiyo sio dini ya Mungu. Rafiki yangu, nataka kuwa Muislamu.
Ndio.
Aya, onyesha moja.
We Yusufu, utafungua chama
Sema ashhadu
Ashhadu
yako baadaye, ngoja.
an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi.
an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Sema nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi bila ya kulazimishwa ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kuwa Muhammad
Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi bila ya kulazimisha ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kuwa Muhammad ni mtume wa Mungu.
ni mtume wa Mungu. Waislamu, takbir, takbir.
Allahu Akbar.
Nimekubali vile vile ya kuwa Isa ni mja mtume wa Mungu.
Nimekubali vile vile ya kuwa Isa ni mja mtume wa Mungu.
Waislamu, takbir. Tayari ushakuwa Muislamu, tayari ushakuwa Muislamu. Na kama kuna mwingine anataka kujoin Islam, kama yuko mwingine anataka kuwa Muislamu akuje. Kama yuko mwingine ungependa kuwa Muislamu, wacha akae tu asikilize. La ikraha fi din.
Fi din.
Rafiki yangu, ungependa jina gani?
Shakur ni jina ya Kiislamu.
Shakur. Abdul Shakur. Shakur ni mwenye kushukuriwa. Sasa mja wa mwenye kushukuriwa, mwenye kushukuriwa ni nani? Mwenyezi Mungu. Utaitwa Abdul Shakur, sawa?
Sawa sawa.
Abdul Shakur, sawa eh? Waislamu, takbir. Abdul Shakur tumepata takbir. Kama yuko anaitwa mtu hapa Abdul Shakur, yuko hapa Abdul Shakur, ya Abdul Shakur wallahi. Abdul Shakur, Abdurrahman, Abdul Ghani, Abdul Aziz, Abdullahi. Wada Abdi waxa wataa dhan ninkan khamiis u gadaa waa xujo. Gacmaha taagteen dadka Cabdi la dhaho, Cabduraxmaan, Cabdullaahi, Cabdulghani, Cabdulshakuur,